Mwanangu.
Ah, kumbe ulikuwepo hapa mwanangu.
Mwanangu, si unaweza kameza mtu hivi? Mimi sikuwepo. Mimi ndo nimeingia hapa, ndo nilikuwa nakusikilizia kwanza upige miayo.
Haukuwepo?
Ah, unaweza kameza mtu mwanangu.
Hiyo kidogo hiyo mwanangu.
Hii kidogo.
Hiyo sasa ukikuta jioni ile.
Eh. Hebu ipige ya jioni.
Jioni inakuwa kubwa hiyo.
Hebu ipige.
Inakujaga automatic.
Ah.
Unajua kuna matendo ya hiari na ya lazima.
Na lazima.
Kujaga automatic hiyo mwanangu, inakuja tu kama nanili mshale.
Basi ndio inabidi usikae kiasala kwanza hapo kwenyewe inabidi ufurahi mwanangu. Maana nimekukuta sura lako limebogojoka mwanangu, utafikiri mtu fulani ambaye umeshakerwa, yani umekerwa, yani umekerwa mpaka basi.
Hapo.
Mwanangu, wewe mwenyewe si unatuelewa sisi sukari yao. Eh, sisi sukari yao mwanangu.
Yaani wewe ndio umekuja kunisema kwamba mimi sura yangu imekuwa mbaya, si ndio?
Si nilivyokukuta au? Au mimi nimekukuta umetulia? Si nimekukuta umechanuka mwanangu, unapiga sijui nini, unasema hii asubuhi bado ya jioni. Sasa wewe uone kama sura yako liko baya hapa mwanangu. Kuna muda nitamani hata kukimbia. Sema mwanangu na masikio.
Ndio nakwambia wewe umekuja kunisema hapa. Eh?
Asi ndo tunaongea. Kwani wewe si mwanangu? Si ndo tunaongea. Kwa hiyo kuna hitilafu yote nikiona nishindwe kukwambia. Au una masikio mwanangu, una masikio makubwa, bonge la mpua. Afu copyright na baba yako kama siku ile ulivyoonyesha kwenye simu. Wewe umefanana na baba yako copyright mwanangu. Baba yako naye ana masikio kama haya mzee Salongo. Mzee wako hajaibiwa kabisa yani. Hiyo ya jioni.
Haiya ya sasa hivi.
Ya sasa hivi.
Sasa hivi. Ndio hivyo mwanangu, mimi
Mwanangu, usiku umekula au umelala tu?
sitaki hata kukumbuka.
Kwa sababu je, hapa nilipokuja hapa na kuja kukuchukua hapa kuna mishi tunaenda kuifanya. Inabidi uwe shupavu. Sasa unapopiga piga miayo hivi mwanangu, unaonekana kama ujala uje utakuja kushindwa wewe. Na kuonea huruma.
Mishe tunafanya. Mishe tunafanya.
Ah, na leo asubuhi, yani leo hajataka ushamba, leo asubuhi chikwili ninavyokuambia.
Wapi? Mimi chukue koleo wapi? Mishe tunafanya kokote.
Si mtaani pale?
Tani kwenu.
Mtaani kwangu mimi, we mtaani kwetu vipi? Mtaani kwangu mimi upajui?
Mshajaza kalo.
Ah, wewe anasema kalo, wewe unasema kalo.
Yani
Ndio maana nakuuliza usiku umekula vya kutosha, kwa sababu sasa hivi saa 3 hii. Ah, chai umekunywa?
siku nimekula.
Mimi nimepitia hapo kati nimekula supu yangu ya kutosha. Eh, supu ya kutosha, chapati 9.
Hiyo mishe kama tunaenda tunapiga, tunaenda tukapige. Sio swala la kusema tena tunakaa tunaongea ongea.
Sio tunaenda tunapiga tunapiga tunapiga, unaongea tu. Nani unayo? Ile nini ile ya kuvaa ile unayo?
Elementi
Ah.
au
Atwende kuendesha bodaboda babu, nani bodaboda babu, na kuelekeza ile unayo ile ya kuvaa, kwa sababu inabidi iwe show show.
ya kuvaa nini?
Na hapo kwenye show yenyewe wote wamekubali, yani wamesema fresh.
Na mabosi
Eh, asoma bosi babu.
nani?
Hebu acha kujichanganya bwana, wewe ukumbuki chochote babu? Wewe ukumbuki chochote kwenye jioni fulani jana pale tulikuwa tunaongea na kina nani? Acha kujipoteza wewe Jei bwana. Ndio maana nakuuliza ile ya kuvaa ile unayo? Huko kazi kazi mzee.
Ya kuvaa nini?
Si ile nini ile ambayo wananunua dukani zinakaa tatu? Zinakaa tatu ile. Eh, ya kuvaa sasa hiyo si kitu zima mwanangu tunaongea. Hii yani ukinunua hivi dukani zinakaa tatu inauzwa buku.
Dukani zinakaa tatu.
Hata ajira unapata. Tena mwingine hata bure anakupa kama anaye.
Hata jelo.
Moja. Zile bure na unapewa moja. Sasa inabidi kuna show tukaifanye na wenyewe washakunjua hapo kwenyewe wamenifungia mimi magetoni. Kwa baada ya kunifungia mimi nikatoka nikaenda pale juu pale.
Sasa kama ndo hivyo wao kama wanaweza wakatoa advance hiyo ya kuvaa tunaweza tukachukua, kwa sababu tajiri yeye ndio inabidi agharamikie mchongo mzima.
Nimeenda
Yaani hapo yeye ndio inabidi aseti, si tujue tunafanya vipi kazi.
jamaa huyo.
Kama vifaa huna kevo mtu usifosi. Mimi sina kuambia.
Waje unanielewa mimi au unielewi? Oa. Oi, amka basi. Amka. Amka basi. Nimekwambia hivi pale wanatusikilizia. Sawa.
Wakina nani?
Wewe usiku jana tumeongea na kina nani? Mbona nataka kujisaulisha babu? Jioni tulikuwa na kina nani tunaongea nao? Eh? Si wale mademu usiku tumekaa nao pale tuka tunaongea ongea nao.
Wamekuja asubuhi Chikwili. Mimi nimetuma meseji moja tu, mambo. Kajibu poa, mpo wapi? Oh, hapa wenyewe tumeshindwa kulala, tunawawazanyie tu muda wote. Nikaona uongo huo. Njoeni geto. Wamefunga geto. Kwa hapo kwenyewe nimewaacha geto. Nimepitia hapo juu nimekula supu na chapati zangu 9. Nikasema subiri mshtue mwanangu tu tukapige kazi kazi. Afu nakukuta unapiga miayo, nimekuuliza unayo ile ya kuvaa unayo? Hapa inabidi tuvae ndo tufumue. Wapo pale magetoni mwanangu, nimewaacha pale, nimwambia naenda kumshtua Jay pale, mimi nakuja. Kama tulivyojigaa usiku. Wapo pale wanatusikilizia mwanangu. Kwa hapo cha kufanya inabidi tutoke sasa. Tutoke pale.
Kumbe hayo maneno yote unaongea ni kuhusu mademu, si ndio?
Kwani usiku si tuliongea nao umesahau mwanangu? Tena mimi wa kwangu ndo nilimwambia, nimemsisitiza, wewe fanya hivyo basi. Kasema mimi namweza wewe, mimi mbona nakuja naye fresh tu. Wewe mwambie mwanao apunguze mawenge nini mapepe nini asiwe na.
Wao wamekula.
Wamekula wapi? Nimekula mimi tu. Mimi nimeji nani hapo? Nimejibana hapo kati hapo. Nikasema hapa subiri nikamshtue mwanangu. Alafu mimi unafikiri nina hela basi. Mimi sina hela. Kwa hiyo pale yenyewe nimeenda nimekopa bi mkubwa nimemkuta kachekelea pale. Ah, kanigea mwanangu, nimekula kama umeme. Nikasema subiri niende kwa Jose kwa sababu Jose mwanangu sina kujua. Asubuhi unaamka na hela, mchana unakuwa na hela, usiku unakuwa na hela. Yaani wewe hela hela tu. Kwa hapo ile cha msingi hapa nadhani hapa ni misosi tu.
Hao wanawake sisi tunawapa nini? Tunawapa nini? Kabla ya kujua tunafanya nini, tunawapa nini?
Wewe mtoto wa kiume bwana, hebu acha ushamba babu. Wewe si mtoto wa kiume? Sasa tunawapa nini wewe hujui tunawapa nini mzee?
Ndio.
Tunawapa vitu ambavyo sisi tunavyo watoto wa kiume ndo tunawapa.
Babu,
Ndio maana nimekuuliza unao mvao?
mimi nimeamka hapa sina hata hela, kwanza nina njaa. Mimi nikajua umeniletea mishe, wewe unakuja kuniambia habari za wanawake wapo ndani. Afu wanawake wenyewe si unaona wale Waswahili wale watataka kula, wale watataka nini, wale watataka mambo kibao. Mimi nina hela hiyo. Kwa hiyo mimi niende nikatumie ujana wangu, nitumie tu afu siingizi chochote. Ah, we vipi bwana, we kama ishu ya hela hapa twende tukapige tujue tunafanya nini.
Kwa hiyo tunaenda tuende. Kwani hiyo issue ya nini? Hiyo yenyewe si issue ya hela. Unafikiri anakula mawe yale? Si tunatumia hela.
Ah, sina nguvu za kiume. Sina nguvu za kiume. Sina. We nenda bwana. We nenda kwa wanawake wako. Mi sina, yani leo sina nguvu yoyote. Hata ukisema nakopa.
Ujue mimi unanichanganya ujue mwanangu. Mimi nimekuja hapa na nikasema hapa naenda kwa mwanangu kwa sababu
Kweli nakwambia. Kwa jinsi nilivyo na njaa na kila kitu hela sina. Mimi sina nguvu yoyote ya kiume hapa mwanangu. We nenda kamalizane naye mwenyewe. Ngoja kwanza hata nikapumzike naye.
nisikilize sasa, umesikia sasa?
Nini? Nini?
Sikia sasa.
Nini?
Sasa mimi nakaje nao wale wote wawili?
Ah, utajua wewe.
Na hapa kwenyewe sina hata shilingi 10 sana, narudi vipi?
Ah, hapo sikuna silisamu. We piga silisamu. Mimi sina nguvu yoyote ya kiume mwanangu. Utakuleta mchongo wa hela unakaa unaleta leta habari za wanawake hapa.
Hebu ngoja nikajaribu silisa.